Miaka 55 iliyopita ilikuwa ni miaka yenye tabasamu na furaha kwa mzee Ernest Magesa Magela, mkazi wa Kizota Mbuyuni jijini Dodoma. Lakini miaka 5 baadaye imekuwa ni miaka yenye mateso na huzuni kubwa, ikiwemo kufanyiwa upasuaji wa tezi dume na moyo kutanuka na kupelekea kuzuiwa kufanya kazi ngumu. Ernest ni mzee mwenye miaka 60 sasa na alikuwa akifanya biashara ndogo ndogo ya kuuza matunda mtaani ili familia yake ipate riziki, ambayo kwa sasa ameisitisha baada ya tatizo la moyo kutanuka na kupelekea mirija ya kusafirisha damu kuziba.
Mimi na shida ya moyo, moyo umepanuka sana. Moyo nimechukua muda tangu nimeugua, nina muda wa miaka 5. Sasa nilipo na miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo ugonjwa umenichukua muda mrefu kidogo. Lakini wakati huo nilikuwa naendelea kutumia nini, dozi ya vidonge. Wakasema hizi dozi zitafikia wakati zitafanyaje, zitadunda. Kwa ndio maana wakasema kwamba inabidi utafute nini, utaratibu wa kutafuta nini, utaratibu wa kupata pesa kwa ajili ya kufanyia operation. Sasa tulipoenda kuangalia tena raundi ya pili tukakuta moyo umeziba kabisa, zile mirija imeziba afu damu haipiti. Nikawa najisaidia haja ndogo, najisaidia damu, nikitoa makohozi damu. Kwa hiyo wakasema kwamba haiwezekani kwa mbinu yoyote ile, lazima ufanyiwe operation tu, kwa sababu mrija ule umefanyaje, umepinda afu umejikunja, hauwezi kupitisha damu kikamilifu. Kwa hiyo damu inapopita inafika pale inafanyaje, inaganda. Kwa hiyo bila kufanya hivyo tatizo litakuwa ni kubwa, kwa sababu damu itakuja kuganda inaingia kwenye mapafu.
Hii imepelekea kupoteza fahamu mara kwa mara, na hospitali ameambiwa kutafuta kiasi cha shilingi milioni 15 ili afanyiwe upasuaji na kusaidia kurejesha afya yake. Wewe umeanza kuumwa lini?
Nilianza kuumwa tezi dume. Lakini hiyo nilifanyiwa operation hapa general, nikakaa vizuri. Kwa hiyo tatizo tena ndio likaibuka hilo sasa kwa nguvu zote, lakini ilikuwepo kidogo kidogo, nilikuwa najisikia vibaya vibaya kidogo kidogo, lakini alikuweza kufanyaje kuendelea kwa wakati huo. Baadaye ndio likalipuka kwa nguvu zote, nikashindwa kufanya shughuli yoyote, nipo nyumbani tu.
Kabla hujaanza kuugua ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa na kimeza cha kufanya biashara wa nani wa matunda sokoni. Ndio nilikuwa nashughulika nacho.
Soko gani?
Nilikuwa nachukua sokoni naleta huku kwenye magodauni huku. Kwenye godauni la huku chini huku kama RFA huku.
Kwa hiyo ulikuwa unauza matunda kwa kutembeza au ulikuwa na kibanda sehemu?
Natoka kimeza tu naweka hapo kwa sababu watu wanatoka kule kwenye godown wanapitia pale.
Kwa siku ulikuwa na uwezo wa kuingiza kiasi gani?
Ilikuwa kama ni hela ya kula tu, kwa sababu mtaji wenyewe ulikuwa ni mdogo sana.
Okay. Una familia pengine watoto, mke na nini, na wako wapi?
Na familia na watoto. Mke ninaye yule huyo hapo. Na ndiye analinda mji huu. Watoto wapo lakini ni wa umri mdogo, ni wadogo, wala hawana kazi yoyote.
Una umri gani?
Mimi hapa nina miaka 60.
Fedha hiyo ambayo anasema kwa sasa hajui ataipata wapi na ataipata lini, huku tarehe ya upasuaji ikipangwa kuwa mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka 2024.
Mimi naomba msaada kutoka kwao kama Watanzania wapendwa wenye moyo wa kuweza kusaidia na rais wetu mpendwa wapate kunisaidia msaada wa pesa kusudi nipate nini kwenda kwenye matibabu. Matibabu yenyewe itakuwa ni mwezi wa 8 mwishoni.
Na mpaka sasa hivi una kiasi gani?
Yaani hapo tangu nimetafuta tafuta sijapata hela. Bado nimekwama.
Isipofanyika hiyo operation wamekwambia watakufanyia kitu gani?
Yaani isipofanyika ni hali mbaya zaidi ndio itakuja kutokea. Kwa sababu itafikia damu inaganda, alafu moyo unasimama ghafla.
Na hapa ni Kizota Mbuyuni, nyumbani kwa mzee Ernest Magela. Yeye shida kubwa, moyo wake umepanuka na unahitaji kiasi cha shilingi milioni 15 Kwa ajili ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Shida yake kubwa ni kwamba inafika wakati anaanguka na kupoteza fahamu kutokana na hali aliyonayo kwamba kuna mishipa ambayo imeziba inahitaji kuzibuliwa.
Siku hizi sasa nimeibukiwa tangu wiki iliyokwisha, kwa nimekaa ndani nikadondoka chini, wala sikujua kwamba nimedondokaje. Juzi tuko tumeenda kliniki Benjamini, kufika pale nje karibu na geti la walinzi pale tunapotokea, nikakaa hapo pembeni hapo, nikasema hapo siwezi kuvuka kwenda kwenye magari yale pale. Nikakaa hapo kidogo kama muda wa dakika 15 hivi, nikashtuka nimeshadondoka chini. Mama akaja akaniokoa hapo, akanifutafuta mavumbi, ilikuwa nimeenea sehemu za nimetoa damu. Nikajifutafuta hapo ndo nikaondoka, tukaondoka kuja nyumbani.
Upatikanaji wa pesa ndiyo kilio kikubwa kwa mzee Ernest na familia yake, kwani kwa sasa inamtegemea mama ambaye ni mkewe anayefanya kazi ya usafi kanisani, na pesa inayopatikana ni kwa ajili ya chakula kwa familia.
Mimi ninaomba kwa wananchi wanaonisikia, hata kwa rais wetu anayenisikiliza, kwa mwananchi yoyote, ili nipate msaada wa kumsaidia mume wangu.
Kabla ya sisi kuja, mmewahi kufanya hatua yoyote ya kutafuta pesa au mmewahi kwenda sehemu kwa ajili ya kupata msaada ili kuongezea hicho kiasi cha shilingi milioni 15?
Kwa kweli hatujawahi kwenda sehemu yoyote ile ya kuomba msaada. Tupo tu sisi hapa hivi, kwa hiyo ndio maana tumeona tuje kwenu ili tupate msaada. Hatujapata hata senti 100.
Mna mwezi mmoja kuelekea kwenye upasuaji. Nini mnakifanya sasa ambacho pengine kinawapa tumaini kwamba ukifika muda itafanyika hiyo operation?
Sisi ambacho sasa hivi tu tunategemea kwamba Mungu awaguse tu watu. Yaani hatuna popote pale pa kusema kwamba utapata hiyo milioni 15.
Familia hii inahitaji kiasi cha shilingi milioni 15 na inapatikana Kizota Mbuyuni, na nambari ya simu ya mzee Ernest ni 0672 63 43 71. Nambari hii ya simu itakurahisishia wewe kumpata sehemu alipo, lakini pia kuwasiliana naye moja kwa moja kwa ajili ya kumpatia msaada huo wa shilingi milioni 15. Jina langu ni Malongo Mbeho. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter ambayo kwa sasa ni X, Instagram na TikTok. Jina ni moja tu, Millard Ayo.